Jeshi la polisi nchini bado linaendelea na uchunguzi wa kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, UDOM.
Bwana, nimesikia ile habari bana.
Yule marehemu anaitwa marehemu Bi Nusura Hassan Abdallah, ambapo kifo chake kilitokea wiki iliyopita ile mkoani Kilimanjaro.
Mashallah, afu alikuwa mrembo. Hivi ulisikia, lakini nisikia asubuhi kwenye kipindi cha Good Morning wameelezea kwamba kuna mambo matatu ambayo yanatia mashaka mashaka. Jambo la kwanza anasema alionekana kabla ya kifo chake chuoni UDOM.
Ghafla
Ghafla wapata taarifa amefariki Arusha.
tena hospitali.
Kupigwa, yani kapigwa sana mpenzi wake.
Tena hospitali.
Jambo la pili wanasema kwamba anahusishwa na ile ajali ambayo ya waziri. Jambo la pili.
Ambayo imezungumziwa hapo.
La tatu wamesema kapelekwa hospitali hana majeraha yoyote. Hii ya tatu yani hana majeraha yote.
Watu wanasema.
Hii ya tatu hii.
Ila amepigwa.
Hii amepigwa lakini
Kupigwa mpaka kusababishiwa kifo Momo, inawezekana majeraha yasionekane nje ya sehemu, juu ya mwili, ndani ya mwili.
lakini
Kuna mtu anaweza kukupiga pigo ndani ya mwili wako ukapotea. Yani
lakini hii ya kupigwa hii seki, hii ya kupigwa hii ndio yenye nguvu zaidi. Hii ya kupigwa ndio imetrend zaidi. Lakini sasa watu wana hofu ule muda ule ambao alionekana pale chuoni mpaka kufika Arusha, wanasema labda jini la Nabii Suleiman lilimpeleka.
Kutoka Dodoma mpaka
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.